Haleluya, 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 haleluya. Kweli Yesu kafufuka asubuhi na mapema, haleluya. Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kaburini ametoka vile alivyoagua, haleluya. Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Pamoja na nia zetu katika misa hii, tumwombwa tuungane naye Anthony Justus Kuria na familia yake kutoa shukrani, Angela Nyambura kutoa shukrani na vilevile kuombea nia ya kipekee.
Tufurahi na kushangilia, tukampe Mungu heshima, kwani Bwana Mungu wetu amewaweka kuwa mfalme. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, sisi tunaoadhimisha mafumbo ya ufufuko wa Bwana, na kuomba utujalie tustahili kupata furaha ya ukombozi wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wale waliotawanyika kwa sababu ya madhulumu yaliyotukia kwa Stefano walifika Foenisia na Kipro na Antiokia, wakihubiri neno kwa Wayahudi tu. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene. Nao walipofika Antiokia, waliwahubiria Wagiriki.
Pamoja na nia zetu katika misa hii, tumwombwa tuungane naye Anthony Justus Kuria na familia yake kutoa shukrani, Angela Nyambura kutoa shukrani na vilevile kuombea nia ya kipekee.
Tufurahi na kushangilia, tukampe Mungu heshima, kwani Bwana Mungu wetu amewaweka kuwa mfalme. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunaoadhimisha mafumbo ya ufufuko wa Bwana, tunakuomba utujalie tustahili kupata furaha ya ukombozi wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wale waliotawanyika kwa sababu ya madhulumu yaliyotukia kwa Stefano walifika Foenisia na Kipro na Antiokia, wakihubiri neno kwa Wayahudi tu. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene. Nao walipofika Antiokia, waliwahubiria Wagiriki mema ya Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa nao, na wengi walimwamini wakamwongokea Bwana. Habari ya mambo hayo ikavuma hata masikioni mwa kanisa la Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende Antiokia. Naye alipofika huko na kuiona neema ya Mungu, alifurahi na kawahimiza wote wamshikilie Bwana kama walivyokusudia mioyoni mwao. Kwa maana alikuwa mtu mwema, mwenye kujaa Roho Mtakatifu na imani. Idadi kubwa ya watu ikaongezeka kwa Bwana. Barnaba akaenda Tarso kumtafuta Sauli, na alipomkuta akampeleka Antiokia. Wakajaliwa kukutana na kanisa huko kwa mwaka mzima na kufundisha watu wengi. Na huko Antiokia ndipo wafuasi walianza kuitwa Wakristo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Msifuni Bwana enyi mataifa yote.
Msifuni Bwana.
Msifuni Bwana enyi mataifa, mataifa yote. Msifuni Bwana enyi mataifa, mataifa yote. Bwana ameweka msingi juu ya milima mitakatifu. Bwana anaipenda milango ya Sioni kuliko makazi yote ya Yakobo. Mambo makuu yanatangazwa juu yako, ewe mji wa Mungu. Msifuni Bwana enyi mataifa, mataifa yote. Nitahesabiwa Misri na Babiloni katika wale wanaonijua, hata kwa Filistia na Tiro na watu wa Kushi itasemwa, huyu amezaliwa huko. Naam, mitarafu Sioni semwa, kila mmoja alizaliwa huko, na yeye aliye juu atausimika. Msifuni Bwana.
Bwana ataandika katika kitabu cha mataifa, huyu alizaliwa huko. Nao wachezao ngoma na waimbao, chemichemi zangu zote zimo kwenu. Shangilio ya Injili. Ale, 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 luya. Ale, ale. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua, nao hunifuata. Ale.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Kulikuwa na sikukuu ya kutabaruku hekalu iliyoadhimishwa Yerusalemu. Ilikuwa majira ya baridi. Yesu alitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Hapo Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hadi lini utatuhangaisha? Kama wewe u Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, niliwaambia, lakini hamnisadiki. Matendo niyafanyayo kwa jina la Baba yangu ndiyo yanayonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu ninyi sio kati ya kondoo wangu. Mungu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Nawapa uzima wa milele, hawataangamia milele. Hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkubwa kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu wamoja. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Katika usomaji wetu wa somo la kwanza, tunazidi kusikia jinsi nguvu ya Kristo mfufuka ilizidi kuangazia wale ambao walikuwa wafuasi wake. Hususan katika somo la leo tunasikia baada ya kuuliwa kwake Stefano, na akawa shahidi mkuu sana katika kanisa la kwanza. Mateso hayo makali yalizidi miongoni mwa wale waliokuwa wafuasi wa Kristo. Na kwa sababu ya mateso hayo yaliyozidi, waliondoka kutoka mji wa Yerusalemu wakaelekea miji iliyokuwa karibu na huo mji wa Yerusalemu. Mojawapo ya mahala ambapo ama mji walipoondoka na kuelekea ni mji wa Antioko. Na hapo tunasikia walioondoka kule walitoa ushahidi mkubwa sana na kueneza Injili njema na habari njema ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Na wale wa Kristo, kwa sababu kulikuwa na idadi kubwa ya Wayahudi kule na vile vile ya wale ambao ni watu wa mataifa wa asili ya Kigiriki, wakaweza kuwaamini sana. Na tunasikia hapo kwa mara ya kwanza hawa ambao walikuwa wafuasi wa Yesu Kristo, Kwa mara ya kwanza wakajulikana kama Wakristo. Kabla ya hayo hawakuwa wanaitwa Wakristo. They were called the people or the followers of the way, or they were being called disciples. Lakini walipofika kule wakatoa ushahidi, wakaitwa Wakristo. Sio wao walijiita Wakristo, bali ni watu wa mataifa walipowatazama, ushahidi waliokuwa witness, waliokuwa wakiutoa, wakawaita Wakristo, wale ambao wanafanana na Kristo. Tunaposoma katika sura ya pili ya Matendo ya Mitume, nasikia juu ya jumuiya hiyo ya kwanza, koinonia, umoja waliokuwa nao, ya kwamba miongoni mwao hakukuwa mtu ambaye alikuwa maskini. Hakuna yule ambaye alikuwa anaweza kujitapa na kusema mimi ni tajiri, ni bora kuliko hawa wengine. Wote walikuwa sawa, na walikuwa sawa kwa sababu walikuwa na upendo. Na kwa hivyo wanapofika kule Antioko, basi wanaitwa Wakristo kwa sababu ya upendo. Kama vile tunavyosema kwa ile wimbo, people will know that we are Christian if we love one another. It was something that was spontaneous. Hawakuwa wanatarajia ama wakapanga na kusema watajiita Wakristo. Jina hili ni tofauti kama vile tunaweza sema sisi ni Wakenya, wale ni Waganda, wale ni Watanzania, wale ni Wajerumani, wale ni Waamerika. Kwa sababu ninao nafasi pengine kubadilisha uraia wangu na niingie nchi ingine. Lakini pale unapokuwa Mkristo, kumbuka ya kwamba ni baraka, ni zawadi na ni neema ya Mwenyezi Mungu kuwa Mkristo. Na kwa hivyo tunastahili kuchukua jina hili ya kwamba mimi na wewe ni Wakristo kuwa na dhamani kubwa sana na kuwa ni baraka kubwa sana ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini changamoto ambayo tunastahili kujiuliza, hawa walitoa ushahidi wao hata wakati walipokuwa wakiteswa, wengine wakamwaga damu yao kama Stefano na kutimiza hata maneno ya mwanahistoria Tertullian ambaye aliishi karne ya 200, akasema ya kwamba the blood of martyrs, damu ya hawa ambao ni mashahidi, is the seed of Christianity. Wakaweza kufanya Ukristo uenee kwa njia hiyo. Lakini sasa sisi ambao tunajiita Wakristo na tulipata jina hili kupitia sakramenti ya ubatizo, ili tuweze kumuiga Kristo ambaye tumesikia hata kwa Injili ya leo akisema, wale ambao Baba amenipatia hakuna hata mmoja ambaye atanipotea na hakuna mmoja atatolewa kutoka mikononi mwangu, kuja ili wapate uhai, and they have that life in fullness. Are we proud to be Christians? Do you live like a Christ himself? Shakespeare siku moja alisema, that which is called rose by another name should smell as sweet. So we who are called Christians, kwa jina lingine tunastahili kuwa kama Kristo. You should be another Christ kwa wale ambao watu utakutana na wao. Lakini jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana ni kwamba ni rahisi sana kusema mimi ni Mkristo, lakini matendo yangu, maneno yangu hayabatani na yale ambayo ninasema mimi ni Mkristo. Kuwa Mkristo ni kumaanisha unastahili kufanana na Kristo katika upendo, katika humility, katika kuwa any other virtue that Christ taught us. Haya ndiyo mambo ambayo tunastahili kuwa tukiiga katika maisha yetu. Nakumbuka maneno yaliyosemwa na Mahatma Gandhi. He said, I love Christ, but I dislike Christians. You Christians, you are unlike Christ. Na akasema kwamba yule ambaye mnasema ni mfalme wa amani, nyinyi si watu wa amani. Mnasema Kristo ni mfalme, he is the Prince of Peace. Lakini wale ambao wanajiita na kujitanisha na huyu Kristo wanatenda ukatili, wanatengeneza mabomu, mabuduki, wanakuwa watu Wa itikadi mbaya, wanakuwa watu ambao wanafanya ukatili. Na hayo ni kweli, kwa sababu ukiangalia katika ulimwengu idadi kubwa tunaweza sema ni Wakristo. Ukiangalia katika nchi yetu idadi kubwa ni Wakristo. Lakini je, ni akina nani wanaeneza ufisadi? Sio sisi ambao tunajiita Michael, Peter, James, Jane. Tukija kanisani sote ni Wakristo. Lakini ukiangalia siku nyingine nisikia deacon akisema wakati tunakuja hapa kupakwa majifu, kujeni mpakwe majifu, lakini kila mtu abebe bagi yake, kwa sababu sio kila mmoja wetu ako hapa ako na nia nzuri. Na nikaona kila mtu mwingine ako na handbag na laptop na amekuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu unajua yule ambaye unasema ni Mkristo mwenzako hakika haishi huu Ukristo. Kila asubuhi, every week kwa ofisi yangu, our caretaker anakuja na niambia choo imefunjwa sehemu fulani haiko. Hiyo socket kwa kanisa, hata kwa kanisa haiko hiyo socket, hiyo bulb haiko. Je, ni akina nani wanazitoa? Wanapora. Nataka kuniambia ni watu wa huko nje, si ni sisi ambao tumesema tukaingia kanisani mapema tukazitoa. Juzi mtu amekuja hapa kwa ofisi kaniambia vile ako na njaa, na ni Mkristo ambaye najua. Nikasema kwa sababu namuona kanisani, nikaita Mary mpatie ni hii na hii na hii. Lakini nilikuwa na haraka, nilikuwa natoka nikatoa kanzu, nikakuwa raia, nikaenda kunyolewa. Sasa kama J. Jordan nikaenda kunyolewa. Lakini kufika hapo nje, ile chakula nikuta amegojewa, walikuwa wanapiga bei, hii unga ni pesa ngapi, hii ni nini na ni kadhalika. Na ni mtu ambaye amekuja pale ofisini, kile chakula cha msaada ambacho tunawaomba. Sasa ona huyo Mkristo anafanya nini? Ufisadi katika nchi hii. Sisi ambao tunasema tunamjua Kristu, tunasema Bwana asifiwe, sisi ambao tunapokea Eucharistia, ni nani wanaeneza huo ufisadi? Sema tunataka kuchagua kiongozi ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini angalia nchi iko wapi kwa wale ambao tunasema viongozi wanaogopa Mwenyezi Mungu. Sheria ambazo zinatungwa katika nchi hii that does not respect even the dignity of a human person and the sacredness of human life. Juzi tumepatiwa idadi ya wanawake ambao wanatoa mimba kwa sababu pengine sheria inaeneza hiyo. And the most unfortunate thing niliona zilikuwa ya the self-induced abortion. There was about 800 cases last year. And 79% of those cases ni wale ambao wako katika ndoa. Kwa hivyo ukiangalia idadi kama hiyo, vile vile sisi ambao tunajiita Wakristo, Ukristo wetu uko wapi? Si tunastahili kufanana na huyu Kristo? Waliitwa Wakristo kwa sababu walionekana ni watu ambao wana upendo. People will know that we are Christian if we love one another. Are we not the same same people katika familia zetu? Mimi ambao ninasimama hapa nimevaa mavazi haya, baadaye mimi nitaharibu hili kanisa. Sisi ambao tuko katika mashirika ambao tunastahili kuwa mwanga, lakini tunazidi kuleta giza. Wale ambao wanafanya wengine wawe na machozi katika sehemu mahali ambapo tunafanya kazi, si ni huyu mwenzako, huyu Mkristo ambaye mnakuja naye kanisani na kadhalika. Inastahili kuwa changamoto. Unapojiita Mkristo ujiulize, je, ninajua maana, nimegamua maana ya kuwa Mkristo ni nini? Ninafananisha maisha yangu na Yesu Kristo? Ninaongozwa na upendo? Na ndiposa Kristo katika somo la Injili anapoelekea kule Yerusalemu na ikawa siku ya kutabaruku hekalu, na anaulizwa, what is your identity? Utatuweka mpaka lini? Yasema ya kwamba mimi ni mchungaji mwema, na kusema ya kwamba kondoo ambao wananijua wanajua sauti yangu, na hiyo sauti wanaisikiliza na kuitimiza katika maisha. Sisi ambao tunasema Kristu ndiye mchungaji wetu mwema, tunastahili kuwa tayari kila wakati Kufuata hiyo sauti yake na kuiishi. Sistahili kuwa najiita Mkristu mchana lakini usiku natenda mabaya. Sistahili kujiita Mkristu lakini nasengenya wengine, napanga njama za kuwaua na kadhalika. Ili tuwe wafuasi wa Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Jana niliwaambia Wakristo kuna mambo matatu ya muhimu ambayo tunastahili kutenda. Lazima tuwe watu wenye imani kubwa sana, watu ambao wanasikiliza sauti ya huyu mchungaji mwema. We must be ready to listen to that voice. Ndivyo Kristo anavyosema. Na baadaye tuwe watu wa kumfuata. To be a Christian, it means to be mtu ambaye anamfuata Yesu Kristo katika kila hali, usiku na mchana. Leo Kristo atupatie nguvu ya kutafakari Ukristo wetu jinsi tunavyouishi. Na hatutafanya hivyo kijumla. Wewe tafakari maisha yako, huyo mwingine atafakari yake, na mimi ni tafakari yangu. Unaposema mimi ni padri, unaposema wewe ni mtawa, unaposema wewe ni Mkristu, je, unaishi Ukristu wako vipi? Tuombe hata hekima na unyenyekevu wa kujiitikia ili tuweze kulinganisha maisha yetu na Kristu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In bread we offer you our body's labor. In wine we offer you our spirit's grief. We do not ask you, Lord, who is my neighbor, but stand united now, one in belief. Oh, we have gladly heard your word, your holy word, and now in answer, Lord, our gifts we bring. Our selfish hearts make true, our failing faith renew. Our lives belong to you, our Lord and King.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kuadhimisha mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya ukombozi iendelee kutimizwa ndani yetu, iwe kwetu sababu ya furaha ya milele. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye aendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka, wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, na kuomba uvitakatifunze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yetu, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, toeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako, kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, na kushukuru kwa kuwa umestuahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Filipo Anyolo na maaskofu wasaidizi wake Daudi na Simon Petro na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, sasa tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyoambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, nayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Kristo iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo ilinde.
Na mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Alikuja kutuokoa tuliokuwa dhambini, kwa kifo chake msalabani, naye katupa uzima. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Sala baada ya komunio. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nichangamshe, maji ya ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Ilimpasa Kristu kupata mateso na kufufuka katika wafu na kuingia katika utukufu wake. Haleluya. Tuombe. E Bwana, uyasikilize maombi yetu ili mabadilishano haya matakatifu ya ukombozi wetu yatuletee msaada kwa maisha ya hapa duniani na kutupatia furaha za milele kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tangazo mwenye heri mtumishi wa Mungu. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema, na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani, Ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu, mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Aleluya, aleluya.
Msifu Mungu. Haleluya. Haleluya.
Zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Safisha mwenendo wako, safisha matendo yako, safisha na Bwana Yesu, safisha yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema.